Bwana, kuna ule usemi unasema huyu kashindikana. E bwana, hii inatoka kwenye ukurasa wa kwake Diamond Platnumz. Tunafahamu msanii huyo yupo huko Australia kwa ajili ya show. Sasa show hiyo bwana imekuwa ni bonge moja la show. Show imekuwa na mapokezi makubwa, lakini kachana kuwa na mapokezi makubwa pia shangwe ni la hatari kwelikweli. Sasa nikasema wacha nikusogezee kipande cha video hapa upate kuona kile ambacho msanii huyo anakifanya, na ni show ambayo kiukweli imejaza watu wengi sana sana kuona msanii ambaye anatokea Tanzania, tena msanii wa Bongo Flava ambaye anaimba lugha ya Kiswahili, ana uwezo wa kujaza watu wengi kiasi hiki kwenye ukumbi, na ukumbi ni mkubwa kweli kweli. Kweli hii inaonyesha ni jinsi gani muziki wa Bongo Flava umekuwa. Unadhani unamtazama vizuri hapo Diamond Platnumz, lakini unatazama jinsi watu ambavyo wamejitokeza kwenye ukumbi huo na kujaza kweli kweli. Hii ni kubwa sana sana kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia kwa uongozi wake wa WCB Wasafi. Hebu niachie comment yako, utakomentisha. Hii ni Msasa, mpaka wakati mwingine, bye bye.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi, kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi, you make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka the Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.